Kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu alipowatazama watu wake akaona kwamba watu hawa wanaangamizwa. Kuna kitu kinawaangamiza watu hawa. Na kwa nini kitu hiki kimepata nguvu na uwezo wa kuwaangamiza watu hawa? Ni kwa sababu watu hawa kuna kitu wamekosa ambacho ni maarifa. Hapa tunajifunza kwamba kumbe ukikosa maarifa jiandae kuangamia. Kumbe ukikosa maarifa jiandae kufa. Kumbe ukikosa maarifa jiandae kupotea. Kumbe ukikosa maarifa unaweza ukaangamia muda na saa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinavyoweza kuangamiza vitakapokuja kwenye maisha yako, unahitaji maarifa ya kuambie kwamba kitu hiki kinaangamiza, kwamba kitu hiki kitaniangamiza. Kama hauna maarifa, ni rahisi sana vitu vyenye uwezo wa kuangamiza vitakapokuja kwenye maisha yako, ni rahisi kukuangamiza, kwa sababu hautaweza kuvikwepa, hautaweza kuvifukuza, hautaweza kuviondoa kwa sababu umekosa maarifa. Ndio maana kuna watu kwa sababu wamekosa maarifa wamejikuta wamekumbatia vitu vyenye uwezo wa kuua. Yaani kuna wakati unaweza kukumbatia kitu au ukawa karibu na kitu au ukawa umekisogeza kitu kwenye maisha yako, watu wakikutazama kutoka mbali wanakuhurumia, wanakuonea huruma. Kuna aina ya maisha unaweza ukawa unaishi, watu wanapokuangalia wanakuonea huruma, wanakuhurumia, alafu mwenyewe unavikumbatia na kuvifurahia hivyo vitu. Kwa nini? Nini kinachokufanya uvikumbatie vitu vyenye uwezo wa kuua? Nini kinachokufanya uvikumbatie vitu ambavyo vitaangamiza maisha yako? Ni kwa sababu umekosa jicho la kuona, na jicho la kuona hatari ni maarifa. Na ukiendelea pale mbele, Mungu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe. Kitu kingine tunachojifunza hapa, kumbe kama utayakataa maarifa, kama hautayatafuta maarifa, Mungu atakukataa. Kumbe Mungu hafanyi kazi na watu wasio na maarifa. Ukitaka kutembea na Mungu muda mrefu, ukitaka Mungu akutumie, lazima uwe na maarifa. Yatafute maarifa. Ndio maana anasema kama hauna maarifa, mimi Mungu nitakukataa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua usipokuwa na maarifa utamdhalilisha, usipokuwa na maarifa utamwaibisha Mungu. Na ndio maana leo kuna walokole wengi wanatembea na imani, wamekosa maarifa. Mahali pa kutumia akili, yeye anatumia imani, na imani ikishindwa kumpa matokeo, anaanza kulaumu na kusema Mungu hawezi, anaanza kulaumu na kusema mbona Mungu hujafanya hili. Kumbe mahali pale haikutakiwa imani, yaitakiwa maarifa. Ungekuwa na maarifa ungeichukia dhambi. Ungekuwa na maarifa usingeambatana na makahaba ambao unajua katikati yao wamebeba magonjwa. Kijana mwenye maarifa hawezi kuupenda uzinzi, sababu anajua kupitia uzinzi nitapata magonjwa sugu, kupitia uzinzi heshima yangu itavunjika, uzinzi unaweza kukatisha maisha yangu. Kinachomwambia kijana nisiupende uzinzi, maana nikiupenda uzinzi nitapata magonjwa, ni maarifa. Kwa hiyo ukikosa maarifa, jiandae kuangamia, jiandae kufa. Kwa hiyo ukitaka kutembea na Mungu muda mrefu, lazima uyakubali maarifa, uyatafute maarifa. Mungu akusaidie, akupe maarifa.